Hiyo sio kazi.
Sasa mke wangu tulia basi kwanza, mbona hivyo lakini tulia basi tuongee. Mbona hivyo? Kwani kuna nini mke wangu? Kwani kuna ugomvi hapa unaendelea?
Sihitaji uende huko unapotaka kwenda. Brian, nataka ukae ndani kwa sababu hiyo kazi sio nzuri. Huko sio, yani hiyo naenda kuendelea huko sio kazi, bali ni mapenzi Brian. Naelewa vizuri, usinifanye mimi mtoto mdogo.
Mke wangu tunafezeshana ujue huko.
Unaendekeza umalaya tu. Kazi gani za kimalaya malaya unazoenda kufanya huko?
Mke wangu, kwani
Hebu toa mwenyewe hiyo.
mke wangu, kwani mimi na watu tumegombana?
Brian, toa!
Okay, basi ngoja nitoe, nikitoa hapa nikiondoka hapa na kwa sijapendeza ili nikienda kule wasinitamani. Maana unajua mimi naenda kufanya malaya wakati mimi naenda kufanya kazi. Ah, shika.
Aya, rudi ndani.
Nirudi ndani tena mke wangu.
Brian, usinifanye mimi mtoto mdogo. Brian, mimi naelewa. Huko hakuna kazi bali ni mapenzi yanaenda kuendelea huko. Najua kukutana na watu wenzao wa chuo. Najua Brian, naomba rudi ndani. Brian, usitaki tuonane wabaya. Rudi ndani Brian.
Najua bana.
Ndoa yangu mimi nani elewa? Ndoa yangu mimi nani?
Nifa kipenzi changu, mbona umekuwa hivyo? Shida nini? Kwani nimekukosea mamangu? Eh? Mbona umekuwa na haraka kiasi hicho? Ujue unanichanganya. Eh? Kitu gani ambacho chapenda kimekufanya uondoke haraka pale?
Tatizo lako Vini, una maneno matamu sana, yaani inafika kiasi kwamba mimi sikuamini hata kidogo.
Lakini si nimeshakwambia ya nyuma achana nayo. Eh? Sasa hivi tuna ganga mapya. Eh? Yale nimeshaachana nayo.
Si unaona umeanza tena. Nilijua tu.
Hebu nisikilize basi japo kidogo. Mi nimeshakwambia kwamba nakupenda. Eh? Ni wewe tu kwenye moyo wangu, hakuna mtu mwingine. Eh? Au unataka nifanyaje ili uamini kwamba mi nakupenda?
Mimi sitaki maneno, ila nataka vitendo tu. Mimi ukiongea hivyo mimi bwana nakuwa sikuamini hata kidogo.
Lile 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 lile. Oh. Ah, ushangazi naye huyu. Kachukua mashine akaleta hapo kaipikia. Sema sio mbaya hapa. Kuna kakao unapata hata 500 500. Inakuwa vinamsaidia.
Brian, wewe mbona unapenda sana kunichokoza wewe?
Kwa nini unasema hivyo?
Naona ushaanza kutumia hadi vitu vyangu vya ndani. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Vitendea vyangu kazi vinatolewa nje sasa hivi bila idhini yangu mimi. Nani anakuambia utoe mashine yangu?
Hamna mke wangu, hii mashine shangazi tu aliona ipo ndani haina kazi, kwa hiyo akaniambia hii mashine ni nzima, nikamwambia ni nzima ndio. Kwa hiyo akasema hebu kalete nani mahindi ya popcorn tutestie kama ni nzima, lakini hakuwa na lengo la kuichezea. Pia alikuwa anasema kwa sababu yupo tu nyumbani hana kazi yoyote ya kufanya, basi akasema itapendeza zaidi akichukua naye mashine akaianza kuitumia tumia kidogo, mke wangu, lakini sio kwa ubaya.
Oh. Shangazi. Kwa hiyo shangazi yako siku hizi ana mamlaka ya kutoa vitu vyangu ndani na kuvifanya ambavyo yeye mwenyewe anaweza, si ndio?
Lakini mke wangu, sidhani kama kuna ubaya wote shangazi kuchukua kutumia mashine, kwa sababu mashine ilikuwepo tu, ilikuwa haina hata kazi. Sidhani kama atakuwa amekosea mke wangu. Kuna ubaya gani ya kutumia mashine yangu?
Brian, sitaki utani na vitu vyangu. Hii mashine nataka niipige bei hivyo sasa. Naomba irudi ndani sasa hivi. Sihitaji kumuona mpuuzi wote akiichezea hii mashine hapa nje. Msije mkaitia ugonjwa alafu gharama nikaingia mimi tena.
Lakini mke wangu, mambo mengine unamezea tu, vitu vinapita vinaondoka, kwa sababu hata hii mashine mke wangu, wai mpaka mtu akuone una roho mbaya mke wangu.
Kuna ubaya wote kuitumia na wakati iko tu nyumbani mke wangu angekuwa ameibeba ameipeleka sehemu, ningesema sawa.
Toa mikorokoro yako humu ndani, hiyo ya sijui ya shangazi yako, naomba mashine yangu irudi ndani. Nikitoka nje sihitaji kuikuta hapa.
Ndoa yangu mimi nani elemea? Ndoa yangu mimi nani elemea? Moyo wangu umechoka, sijui.
Sawa, nimekuelewa. Lakini niamini basi, eh? Hili neno la kuniamini mbona nimeshaliongea mara nyingi sana kwako, eh? Nielewe basi kwamba mimi nakupenda, eh, sitokutenda tena. Yani hivyo tu, elewa tu kwamba mimi yani ni wa kwako tu. Hakuna ambaye atakuja kuteka moyo wangu zaidi. Mimi basi, eh? Okay, alafu nimekumbuka. Si ulisema nitaenda kwa mama? Basi sawa, tutaenda kwa mamako. Nimekubali.
Hapo sasa umenifurahisha.
Kweli.
Ndio.
Ah, sio hivi tu. Nitaendelea kufurahisha zaidi.
Sawa. Tuondoke.
Ah, sasa mbona hivyo? Unajua tumetembea sana alafu tulikotoka. Unajua mimi natamani unibusu kidogo. Eh? Bana.
Ah, baby.
Nibusu.
Unataka nikukisi wapi?
Sasa kwa nini? Kwani unaogopa nini?
Mimi nina aibu.
Bana, aibu ya nini? Unajua kwamba mimi nikipenda, yani sioni mtu mwingine yeyote, yani hata tukiwa barabarani najikuta tuko wawili tu.
Hapana bwana, nitakukisi baadaye nyumbani.
Sitaki.
Mimi hapa nje naogopa.
Mke wangu, naomba basi simu mke wangu niende, kuna kazi moja hivi mshikaji wangu mmoja kaniitia. Kwa kiniambia tu nikifika tu hapo, hiyo kazi ni chap chap tu tunamaliza, narudi. Kwa hiyo nitajua sasa kama nitakuwa naenda kila siku au nitakuwa narudi nyumbani. Sio unacheka nini mke wangu?
Haya, safari yako babaye.
Kwani mke wangu si nishakwambia kwamba kuna kazi naenda kuifanya, kuna rafiki yangu mmoja akaniitia, nipe basi niondoke.
Hivi Brai, unanifanya mimi sina akili eti? Unanifanya mimi sijitambui. Baba, najitambua na nina akili zangu timamu. Brai, naomba urudi ndani.
Mke wangu, mimi nimeongea na mshikaji wangu kwenye masuala yetu ya kuendesha endesha magari kule, mke wangu akaniambia yule jamaa issue iko fresh. Kwa mimi nikifika hapo ni swala tu la chap chap na sign tu document, mke wangu mimi naingia kwenye gari napeleka Wachina tu namaliza mke wangu. Kwani noma nini? Mtoto sikesha kuwa yule mke wangu sasa hivi ana miezi 4. Sasa kuna ubaya wote.
Hapo hapo. Mwanao huyo umbebe uondoke naye. Na kwanza hakuna kuondoka naye, bali naomba urudi ndani. Hiyo kazi sio kazi. Brai, hiyo kazi ni mapenzi. Najua vizuri wanafunzi wenzio wa chuo mnapokutana huko. Naona labda mnataka kwenda kukumbushia, si ndio? Sasa hakuna kwenda.
Basi kuwa muelewa basi. Ngoja basi kwanza mke wangu tuongee, mbona unakuwa hivyo lakini mama? Basi kuwa muelewa basi, mimi ninachokwambia, mimi nakwambia ukweli mke wangu.
Brai, hiyo sio kazi.
Sasa mke wangu tulia basi kwanza, mbona hivyo lakini tulia basi tuongee. Mbona hivyo? Kwani kuna nini mke wangu? Kwani kuna ugomvi hapa unaendelea?
Sihitaji uende huko unapotaka kwenda. Brai, nataka ukae ndani kwa sababu hiyo kazi sio nzuri. Huko sio, yani hiyo naenda kuendelea huko sio kazi, bali ni mapenzi Brai. Naelewa vizuri, usinifanye mimi mtoto mdogo.
Mke wangu tunafezeshana ujue.
Unaendekeza umalaya tu. Kazi gani za kimalaya malaya unazoenda kufanya huko?
Mke wangu, kwani
Hebu toa mwenyewe hiyo.
mke wangu, kwani mimi na watu nimegombana?
Brai, toa!
Okay, basi ngoja nitoe, nikitoa hapa nikiondoka hapa na kwa sijapendeza ili nikienda kule wasinitamani. Maana unajua mimi naenda kufanya malaya wakati mimi naenda kufanya kazi. Asha.
Aya, rudi ndani.
Nirudi ndani tena mke wangu.
Brai, usinifanye mimi mtoto mdogo. Brai, mimi naelewa. Huko hakuna kazi bali ni mapenzi yanaenda kuendelea huko.
Ndoa, ndoa yangu inanielea,
Najua kukutana na watu wenzao wa chuo. Najua Brai, naomba rudi ndani.
ndoa, ndoa yangu
Brai, usitaki tuonane wabaya. Rudi ndani Brai.
moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi.
Najua bana.
Nabeba kimya changu na macho yamejaa.